Toka, nimekwambia toka. Ondoka, pumbavu wewe. Na wewe, oya, nenda mfuate mama yako kule. Mfuate kenge wewe. Shika miguu yenu. Pumbavu, tokani. Toka! Toka na mwanao kama sijawapiga, toka. Pumbavu mkubwa wewe. Sikiza nikwambie, wewe ni malaya. Chafu kuoga wewe. Wewe mwanamke umenifuja mimi. Nilikuwa handsome boy. Kila mwanamke ananitamani, lakini umenifuja. Sasa hivi nimekuwa kama mzee. Cheki mashavu yalivyoonyea kwa sababu yako wewe. Sasa kuanzia sasa sitaki kuona humu ndani. Alafu kingine, wewe mwanamke wa aina gani? Unazaa kama bata tu, unashindwa hata kujizuia. Kujizuia unashindwa, unazaa tu, unanuka kama kinyesi. Sasa kuanzia sasa, iwe mwanzo na mwisho, nishapata mwanamke anaweza kunirudisha enzi ya ujana wangu nilivyokuwa kipindi handsome boy, blaza meni, sio wewe.
Lakini mume wangu, nimekukosea nini mimi? Niambie kosa langu basi nikuombe msamaha. Usiniache mapema. Na unajua kabisa mimi ni mtoto yatima. Sina baba wala mama. Nitaenda wapi mimi? Nitapeleka wapi hao watoto mimi? Nani atanisaidia mume wangu? Nakuomba usiniache mume wangu. Naomba nisamehe. Nitaishi wapi mimi? Kumbuka hii ni damu yako. Ni damu yako mume wangu. Naomba unisamehe.
Kimya tena, ishia hapo hapo, na sitaki nipige magoti, si umeelewa? Usinitolee machozi hapo ukafikia hapa nitakuonea huruma. Sitaweza kuonea huruma. Wewe umenifuja sana mimi. Umenifuja, umenizungusha zungusha, umenichezea sana wewe. Sasa hivi naomba nisamehe, nirudishe kama zamani. Wewe urudi kama mimi kama zamani.
Mume wangu,
Toka!
kuwa na moyo wa huruma. Napeleka wapi mimi hao watoto? Napeleka wapi mume wangu hao watoto mimi? Napeleka wapi mume wangu hao watoto? Mume wangu, naomba nisaidie mimi.
Sasa sikiza nikwambie, kamtafute mwanaume unaendana na wewe, lakini sio mimi. Una azi ya kuendana na mimi. Una! Naomba utoke, na unanijua vizuri. Unanijua vizuri. Nitakupiga wewe. Nitakupiga kila aina ngumi. Na unanijua balaa langu. Naomba toka mbwa wewe. Kama sijakuchenjia, toka haraka. Kenge mkubwa wewe. Mwanamke gani wewe? Mwanamke mchafu unanuka kabisa. Kama shombo la feri. Ukipita watu wananuka tu, unanuka tu pumbavu wewe.
Mimi naondoka.
Toka ndio.
Lakini wewe ndio uliyataka haya yote. Kumbuka mimi nilizaa mtoto mmoja, ukasema tuongeze mtoto mwingine, lakini leo umenigeuka. Kwa nini umenigeuka mimi? Sikutegemea. Nashukuru, asante. Nakutakia maisha mema. Ubaki salama na mwanamke uliyempata. Nahisi umempata mwanamke bora kuliko mimi. Asante sana.
Beba takataka zako hizo. Toka. Usinijaze nzi mimi hapa. Tokeni hapa. Ushanichafua sana, vinatosha. Inatosha kabisa. Toka na viuchafu vyako hivi. Wewe umenifuja mimi, nimekuwa mzee. Nilikuwa hivi mimi. Nilikuwa handsome mimi. Kila mwanamke akiniona alikuwa anavutiwa na mimi. Wewe unaweza kuendana na mimi. Umenifuja cheki. Cheki ndani huko. Mimi kukaa hivi maisha hivi mimi maisha gani haya? Maisha gani haya mimi naishi? Miaka 6 sasa tangu nikuoe wewe. Kila siku mabalaa tu. Shida, hakuna talaa. Sija kununua hata godoro 60,000 sijawahi. Hata chombo cha 500. Mimi ndo nalala chini, kulala chini mimi. Mfumo wiko usiku tutafuata, unaishi kwa ndoto eh. Pumbavu wewe. Una sasa iwe mwanzo na mwisho, na ukikanyaga hapa mawili tugawane majengo ya serikali. Mimi niende gerezani, wewe uende kaburini.
Ee Mungu, naomba nisaidie mimi. Nipo katikati ya giza. Naomba mwanga wako uniangazie. Nitafanya nini na hawa watoto? Hata sijui nielekee wapi. Naomba unishike mkono Mungu wangu, usiniache.
Wewe ni mwanamke mzuri sana, tena mtamu kama apple. Naona kama nimepata bahati, nimeokota dodo kwenye mfenesi. Muda mwingi sana nilikuwa nakufikiria kwenye akili yangu, lakini leo naona kama ndoto vile napokuona mbele yangu. Nilikupenda sana Mayasa, lakini nilishindwa kuoa kwa sababu ya wazazi. Walinilazimisha sana kumuoa yule mwanamke, ndio alinifuja mimi mpaka unamuona niko kama hivi. Cheki jinsi nilivyochakaa. Lakini laiti kama ningekubali kukuoa wewe, sijui kama ningefujika kama hivi, kwa sababu nakujua wewe ni mwanamke mmoja beautiful, mwanamke mmoja msafi, mwanamke mmoja mzuri sana, mwenye muonekano mzuri wa mtoto wa kike. Lakini lile naona nimeoa kama jalala kabisa. Sasa angalia maisha yangu jinsi yalivyo, na mwenyewe unanijua, nilikuwa handsome boy, nilikuwa napendwa na kila mwanamke, lakini sasa hivi cheki jinsi nilivyo, nimechakaa. Isiwe kuja kwangu basi umekuja kukomboa maisha yangu, maana nilikuwa kwenye kiza kinene sana kilichokosa mwanga. Nilikuwa natafuta lini naweza nikapata mwanga, lakini mwanga wangu leo umekuja. Nakupenda sana Mayasa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hilo usijali. Hata mimi nilikuwa nakupenda tangu hapo mwanzo. Sema tu nilishindwa kukuambia ukweli, kwa sababu niliogopa nitakuja kuvunja ndoa yenu. Kwa ilibidi niwe mpole. Ila kwa kweli nakupenda. Na kwa hilo tu sijali. Ila umefujika tofauti na vile mara ya kwanza nilivyokuzoea. Yaani umebadilika. Kwa mweusi badala ulikuwa na rangi yako mwenyewe ulipendeza. Lakini sasa hivi umekuwa kama babu fulani hivi. Kwa hilo usijali. Mimi nitakutunza, nitakujali, nitakuthamini, nitakupenda pia. Kwa sababu kile kikaragosi chako kimekuharibu sana. Yaani hakuwa na mapenzi mazuri kwako. Yaani umebadilika sana kwa kuwa nahisi ulikuwa unamwaza sana. Alikuwa anakupotezea tu muda wako. Ila mimi nakuahidi nitakuwa na wewe sambamba kwa lolote lile, kwa shida, kwa raha. Itabidi tu nikupende ili unawili.
Mayasa, nimekusikia vizuri sana, ila nataka nikwambie kitu kimoja.
Mapenzi sio vita, ila mapenzi ni upendo. Naamini wewe ni kama gereza vile, lakini sio gereza la kumwadhibu mtu, gereza zuri la kwa ajili ya upendo na mahusiano mazuri. Sio, umenielewa?
Sawa, kama nilivyokuambia, yaani wewe usijali kwa lolote lile. Na shida yote itakukabili ambaye mimi naweza kuimudu utaniambia. Na kile kikaragosi chako itabidi tukifundishe kwamba kuna watu wanaweza kukutunza, sio yeye anavyokufanyia.
Sawa, ila lakini unajua moyo wangu mimi ni mwepesi kama karatasi, ukipita upepo basi unapeperuka. Usije ukaupeperusha moyo wangu. Unajua kabisa wewe ndio umeteka hisia zangu, ndio mwanamke tu katika moyo wangu. Natamani kuna muda nifungue moyo, ungekuwa na kioo basi ningefungua ili uweze kuona moyo wangu jinsi unavyokuangalia wewe, jinsi unavyokupenda wewe. Nakupenda sana.
Afu sikiza mume wangu nikwambie. Hiki kitu natakiwa sana ukizingatie ukiwa na mimi. Manake mimi ndo kwanza naingia katika mahusiano. Kwa hiyo kuna vitu natakiwa uzingatie. Kwanza sitaki kuchitiwa. Pili, unisikilize nachotaka. Na yule mwanamke wako sitaki kumuona tena. Usije kwamba ukaniambia kwamba umemtoa humu ndani hatoingia tena nyumba ni ya kwangu, baadaye nikamwona mapenzi yamerudi tena upya. Aisee, usije ukanitafuta ubaya. Hilo zingatia tu, nakupa kama onyo, kwa sababu mapenzi yanauma sana. Kwa mimi nikikukabidhi moyo wangu, naomba ung'ang'anie. Lakini ukija kunitesa, hautonisahau katika maisha yako.
Usijali, mimi nitakulinda kama mboni za macho yangu. Alafu kingine, yule mwanamke mimi nimemwacha mazima, simhitaji tena kumwona mbele za macho yangu. Ndio maana nimekuchagua wewe, nimekuleta hapa na kukukabidhi kwa sababu sipo naye tena kuanzia sasa. So umenielewa?
Pia usiwe unaongea tu, nahitaji na vitendo ulivyoniambia. Kama ulivyoniambia, na pia nahitaji unitekelezee kama ulivyosema. Sawa.
Sawa, nimekuelewa. Twende ndani.
Tunatoka na mume wangu. Mayasa, nilikupenda wewe kama mdogo wangu, kama tumetoka tumbo moja. Kumbe leo unanisaliti na mume wangu. Sikujua kama nimekumbatia joka kubwa. Mayasa. Haya yote sababu ni wewe. Kumbe Mayasa, mimi nafukuzwa kama mbwa na mume wangu. Mume wangu, hujaona wanawake wote hapa mtaani wa kutembea nao mpaka utoke na rafiki yangu kipenzi. Mume wangu, mimi kweli nikupenda, lakini kwa hili umenipiga pigo kubwa sana. Mayasa, kumbe wewe ni shetani. Wewe upo tayari mimi rafiki yako niteseke? Kumbuka tulipotoka, mengi tulishirikiana mimi na wewe, lakini leo hii unanitesa mimi. Nateseka na watoto, sina pa kwenda, sina msaada, sina pa kukaa. Mayasa, nilikukosea nini Mayasa mpaka unatoka na mume wangu? Nakuuliza wewe mwanamke kahaba, shetani mkubwa wewe. Nilikukosea nini? Kumbe ilikuwa ni mnafiki tu siku zote kwangu. Mayasa. Mayasa, siwezi kuvumilia hii Mayasa. Siwezi kuvumilia.
Sikiza nikwambie. Haujakamilika ndo maana amekuacha amekuja kwangu. Mwanamke gani wewe? Una kasoro kibao. Muangalie kwanza. Hata kumtunza tu mume wako umeshindwa. Alafu Mayasa, Mayasa, acha nimtunze. Wewe umeshindwa kumtunza. Ngoja mimi nimtunze, nimlizishe umuone atakavyopendeza. Sio wewe unamwekeka tu kiasarasa. Hata kusafisha nyumba tu unashindwa. Mwanamke gani mpumbavu wewe? Unajua tu kubeba watoto. Mayasa, Mayasa, niache nilee watoto mimi. Mjinga nini wewe? Subiri nimtunze mume huyo. Unajua kutunza mume, kaa pembeni. Unajua hata mahaba. Mwanamke gani unajua hata mapenzi? Nini wewe? Kwa sitaki kunifuatilia fuatilia kuanzia sasa. Kuanzia sasa huyu ni mume wangu. Sasa uniachie mume wangu nijinafasi naye. Upo bibi? Mambo kunifuatilia fuatilia sitaki. Mayasa, Mayasa weka pembeni. Wewe kaa na zako. Pita na zako. Mambo kunifuatilia mimi na mume wangu achana nayo. Wacha nilinge naye bebi wangu. Upo bibi?
Unadhani utafaulu katika hili? Unadhani utafanikiwa ubaya unaonitendea? Unadhani utafanikiwa?
Mume ni naye na anatamba naye, na kama unaweza ingia muziki nikuonyeshe.
Unasemaje wewe?
We mshenzi nini wewe? Unapata wapi ujasiri wa kumpiga mtu nimpendaye? Nilikwambia mimi sio mume wako. Au kusikia nilichokwambia kule? Mahusiano mimi na wewe yalikuwa yameishia pale. Sitaki mazoea. Na nilikwambia nina mwanamke nimpendaye. Huyu ndio mwanamke nampenda, sio wewe mchafu kuoga, unanuka kama feri. Na nakupa onyo, iwe mwanzo na mwisho kumgusa huyu mwanamke. Na ukimgusa tena kwa mara ya pili, kitu nitakuja kufanya utajuta katika maisha yako na utanisahau mpaka unaingia kaburini. Pumbavu wewe. Na nakupa onyo la mwisho, nakupa onyo la mwisho, sitaki mazoea na wewe. Sitaki unifuatilie. Nimepata mwanamke wa kunibadilisha. Wewe ulishindwa, ulifuja mimi. Nilikuwa mchafu nanuka. Huyu ndo mwanamke ana uwezo wa kunipendezesha mimi, sio wewe. Kenge wewe, Firauni wewe. Na nakwambia kabisa, sitaki mazoea. Sitaki mazoea na mimi wala mke wangu. Na ikitokea tena kumgusa mke wangu, kitu nitakuja kufanya wewe, utanisahau katika maisha yako. Mbwa mkubwa wewe, Firauni wewe.
We, ungenigusa nikuonyeshe. We vipi wewe? Huu sio mwili wa kupiga piga ovyo. Ungenigusa nikuonyeshe, nikufundishe maisha mimi. We vipi? Muangalie kwanza. Eti we unataka kunipiga? We! He, nani kakwambia unipige mimi? Ungenigusa afu nikuonyeshe mwanamke ninavyopiga ngumi mimi, ningekuumiza leo. He, mbele ya wewe ex wako wa kizamani. Muangalie kwanza ovyo mwanamke wewe, mbwa nini? Kaa pembeni huko. Niachie mimi nikuonyeshe mahaba sasa, mtoto wa kike. So wewe. Muangalie kwanza.
Sasa kuanzia sasa kaa mbali na mimi. Mimi sio mwanaume wazi yako. Nishapanda bei. Umemwona? Huyu ndio chaguo langu.
Anipandisha mimi bei, lakini sio wewe. Si umeelewa? Baby, tuondoke.
Makoba, siwezi kukubali kwa ubaya mnaonitendea. Lazima nilipize kisasi. Mayasa, ubaya ulionitendea leo ni akiba yako ya baadaye. Tawaonyesha. Haliishii hapa. Lazima na nyinyi atawatafuna haya mnaonifanyia leo. Wanaalamu wakubwa mbwa nyie.
Love, naona leo nimekuaminisha. Ujue jinsi gani nakupenda. Umeamini kabisa nakupenda asilimia. Umeona kilichotokea kwa jinsi nilivyomfanya yule mwanamke pale, nimekuonyesha kama wewe nakupenda sana. Ndio maana kile kijana mke nikakifanyia ushenzi. Kwanza kijana kwenyewe yuko kibaya, kimekauka utafikiri ndizi za kuchoma. Ule weupe utafikiri papai bovu. Kijana mke kichafu, kinanuka, akina tamvuto. Yaani mpaka najuta unajua.
Sawa, naona umenionyesha kama unanipenda na unanijali. Ndio maana umefanya yote yale. Sema kile kijana mke chako chenye mdomo kama vile kinavuta sigara. Eti nitakupiga. Hey, angenyanyua mkono wake asubutu kunipiga pale. Yaani ungemuacha afu ningemuonyesha mimi. Sema umemzuia, yaani ana bahati. Yaani ana bahati. Kwanza ule sio level yangu kabisa. Kijana mke gani kile? Yaani kibaya. Wewe naye sijui umepita njia gani mpaka ukipata kijana mke kama kile chenye sura kama vile mbuzi. Hujaona wanawake hao? Mpaka ukakiangalia kijana mke kama kile. Kijana mke gani kile kibaya, yaani kibaya. Wale watoto yani heri wafanane na wewe kuliko wakifanana na mama yao. Sijui itakuwaje yani.
Unajua love, unajua najuta. Lakini sio labda mimi ndio nilitaka kuoa yule mwanamke. Lakini wazazi wangu ndio waliniforce. Lakini mimi sikumtaka kabisa yule mwanamke. Ndio maana alinifuja. Lakini tangu niwe na wewe, cheki naona wewe sasa hivi. Napendeza kabisa na ng'aa. Na pia laiti angenyanyua mkono wake na kukugusa, yani jinsi ningemchakaza. Nahisi kama treni hivi ningepita kwenye mwili wake. Sijui kama hata kichwa kingeonekana. Hakuna mtu anaweza kugusa mwili wako. Jinsi ninavyokupenda, jinsi ninavyokuthamini na ninavyojua thamani yako. Yaani nipo tayari kuchinja hata mtu atakuua kabisa. Lakini sio kukuacha wewe mtu akakugusa kabisa katika mwili wako. Nakupenda sana.
Kwanza yani angenigusa. Ah we. Yaani pale, yani kwanza lile dela lake lililoisha lile ndio angelivaa kabisa. Yaani ningemchania nguo yule leo, ningemfumua. Afu angejua anaondokaje nyumbani kwao. Ningekichana chania nguo zake zile, kingeenda uchi leo kile kijana mke. Maana na vile kilivyo, yani watu kingepita vile mtaani vile, ah we, wangejua mzuka. Maana sio kwa vile kilivyo. Kijitu cheupe lakini kibaya. Weupe umemstiri tu yule. Yaani angekuwa mweusi. Haki ya Mungu. Itakuwa marafiki zako walikuwa wanakucheka wewe. Kijana mke gani kile nacho cha kuoa na wewe? Sawa wazazi wako walikulazimisha. Kwani lazima kuishi naye?
Basi sawa. Mimi naomba tuachane na kwa sababu yashapita. Hebu tutengeneze maisha yetu. Tutengeneze maisha yetu pamoja na mahusiano yetu. Hebu tuingie ndani maana nimekumisi sana.
Sawa.
Hautaki. Twende basi.
Sawa.
Pole na mazingira unayopitia. Maanake haujulikani chizi, haujulikani kichaa wala haujulikani mwendawazimu. Yaani kama lile bata ambalo limekosa mtu wa kulichunga. Kama wewe unatembea peku na bado utakuja kutembea nywele nje kama kichaa. Mwangalie mwanamke gani usijua kutunza mwanaume. Mwanaume mwemwekaeka amekuwa kama kichaa sasa hivi, mwangalie nilivyomridhisha. Mwanaume anaonekana kama mzuri au mbaya, mwangalie kwanza anavyojua kumvalisha, anavyojua kumhandle, kumweka mwanaume na anapopataka. Nampa mahaba yoyote anayotaka yale. Sio wewe. Mwanaume ulimwacha kama choo ambacho hakidekiwi, hakipewi matunzo mazuri. Wewe unajua kutunza mwanaume wewe? Na nikausha koo kwanza, ngoja ninywe maji. Umeyatamani hadi ya maji? Wewe nakushinda 500 ya kununua maji. Wewe mwanamke gani? Yaani wewe ushukuru kitu hicho kimoja, huo uope ndio umekustiri. Lakini unaonekana ni mbaya sana wewe mwanamke. Sio kama ni mbaya. Mwangalie mwanamke gani wewe? Maskini mmoja wewe, mwangalie kwanza. Shika hayo maji kama umeyatamani.
Mayasa, hivi unanitafuta eh? Shetani mkubwa, kahaba wewe. Unataka kujua upande wangu wa pili? Yaani umemchukua Makoba, umeharibia maisha yangu, unaacha mimi natangatanga mtaani na watoto, unafurahi? Unadhani umefaulu katika hili? Unajidanganya. Tena wewe nakuona kama kahaba mzoefu ambaye ameshindikana hapa jijini. Namba moja ni wewe hapo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hii vita unayoanzisha hautaimaliza. Kiufupi hautaniweza. Si unataka kujua upande wangu wa pili eh? Leo nataka nikuonyeshe upande wangu wa pili, kahaba shetani mkubwa wewe. Wewe tena koma kabisa kunizoea. Kwa nini umekimbia? Njoo sasa kama mwanamke kweli. Shetani mkubwa wewe. Nyinyi ndo wanawake wapumbavu msiojiweza hapa mjini. Mna kazi ya kunyakua wanaume za watu, mnakaa nao. Sasa njoo nikuonyeshe. Vita hii huiwezi, mshenzi mkubwa wewe. Na tena mpelekee mumeo hizo salamu kwamba mimi ni jeshi la mtu mmoja. Pamoja na umaskini wangu, mimi ni jeshi la mtu mmoja. Shetani mkubwa wewe. Mpuzi kweli wewe. Kumbe nilikuwa nimekumbatia jitu ambalo lisiloeleweka hapa. Shenzi kweli wewe. Koma kufuatilia maisha yangu. Baki na maisha yako na mimi nabaki na maisha yangu na wanangu. Mungu atanisaidia, nitafanikiwa tu. Nitaishi maisha mazuri. Tena nyinyi ndo mtakufa maskini. Fala wewe.
Baby. Baby.
Shida nini tena?
Zule mwanamke wako kule amenipiga, ametupia chupa za maji, amenizalilisha baby, amenitukana.
Yule ni mbwa. Ampata hapo ujasiri kumpiga mwanamke nimpendaye.
Baby.
Umemwacha wapi?
Yupo huko.
Twende.
Wewe unafanya nini hapa? Eh? Unafanya nini hapo? Unafanya nini? Hebu toka hapa. Usikii? Toka. Yaani wewe msichana mzima mwizi.
Hivi wewe msichana unashindwa kufanya kazi? Eh? Unakuja kuiba miogo. Mimi na wewe kijana nani? Eh? We damu inachemka. Fanya kazi upate hela. Kwa nini unakuja kuiba? Kila siku nanitafuta na uniibia miogo nani? Kumbe wewe una matatizo gani unakuja kuiba?
Mama, mimi sio mwizi.
Kumbe
Mama, mimi nina matatizo. Nimetelekezwa na mwanaume na nimetelekezwa na watoto. Na lengo langu sio kuja kuiba mama. Lengo langu kuja kuomba, lakini sijakukuta. Nilitaka nichukue hata muhogo mmoja nikamchemshie mwanangu kwa sababu ana hali mbaya. Naomba nisamee mama.
kwa nini usije kuniomba?
Nisamee mama. Najua nimekukosea kweli. Lakini haikuwa kusudio langu. Na hali mbaya mama. Kama unaweza nisaidia hata chochote, naomba hata unga robo tu nikamkorogee uji mwanangu. Naomba nisamee.
Huyo mtoto hana baba. Sasa leo ningekuitia mwizi hapa ungekufa. Eh? Kwa nini umezaa? Kama umeona mwanaume ana matatizo usizae. Kwa nini umezaa? Hujamchunguza hata huyo mwanaume? Au hujui kama wanaume waongo? We mtu mzima mwanaume anakudanganyaje? Uzazi wote huu wa mpango umeshindwa kujizuia. Sasa we msichana mdogo usiwe mwizi. Siku nyingine utachomwa moto, utaenda sehemu nyingine.
Nisamee tu, ni changamoto za dunia.
Aya, ondoka. Ondoka kabisa kabla sijakuitia wizi.
Fanya haraka. Unakosa adabu. Mwangalie kwanza. Unataa haya msichana mzima. Eti nimezaa, nimezaa. Kwa nini uzae? Si unajua siku hizi wanaume waongo. Umedanganyika kwa wanaume.
Mwanangu. Haki. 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 Haki.
Wewe mbwa, umepata mamlaka wapi ya kumpiga mtu nimpendaye? Nani kwamba mpige mke wangu? Hivyo mwanamke gani uking'ang'anizi kama ruba wewe? Nilikwambia sikutaki, sikupendi, lakini bado unaendelea kunifuatia fuatia na kunichimba chimba. Nani kwamba mpige mke wangu? Kakufanya nini? Niambie ulichokifanya.
Huyu baby amenipiga huyu baby. Huu mwili wa mahaba, mwili wa mapenzi, mwili wa madafudafu. Kwa nini baby anipige? Kwa nini usinipige wewe? Yeye ndio mwenye mwili wa kupiga ila sio mimi. Kwa nini anipige baby?
Wewe nilikukanya mara ngapi? Wewe mara ngapi eh? Nilikwambia hivi, sitaki umpige mke wangu. Kwa nini unampiga mke wangu mjinga wewe? Nitakuua wewe. Nitakuua wewe. Na nakwambia kabisa, siku nyingine ukinyanyua tena mkono wako na kumpiga mwanamke nimpendaye wewe mjinga wewe. Wewe nakupiga mpaka nikuue wewe. Pumbavu wewe.
Makoba, naombeni watoto wangu. Naombeni watoto wangu nasema. Momo kaibiwa siku si nyingi. Na Haki leo kaibiwa hapa. Nataka watoto wangu, naomba msinichanganye. Kwa nini mnanifuatilia lakini? Wewe umenifukuza nyumbani kwako wewe. Mnachonifuatilia mimi ni kitu gani? Nataka watoto wangu Makoba. Tena wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke una laana wewe. Nakwambia hivi, laana ya Mungu laana itaendelea kukutafuna wewe. Naombeni watoto wangu.
Sikiza nakwambia.
Wewe afu ishia hapo hapo, sikiza nikwambie. Hao watoto wako kama umewatupa, usije kanisingizia mimi wala mume wangu. Tafuta watoto. Tuletee masiara kuhusu watoto. Wewe kama umewapoteza usije kumuingiza mume wangu kabisa katika hilo kundi. Utamwachaje pale mtoto? Tafuta mtoto, usituletee masiara.
Sikiza nakwambia, hilo swala mimi halinihusu. Nimekuja kwa swala hili moja tu, swala la mke wangu, sio watoto. Swala la watoto halinihusu. Sasa nachokwambia, siku nyingine ukinyanyua mkono wako na kumpiga Mahabuba, kitu nitakuja kufanya wewe, dunia nzima itanichukia.
Sikilizeni niwaambie. Nasema hivi, siwaogopi.
Tondoka.
Siwaogopi. Mkeo ndo kanichokoza. Mimi sijampiga mkeo, lakini mkeo ndo mkorofi. Na bado nakwambia hivi, nitamuonyesha kwa mimi ni nani. Waone kwanza nyinyi, msiokuwa na haya. Mwambie mkeo akome kunifuatilia. Tena mwambie akome kunifuatilia. Na siwaogopi. Shetani wakubwa nyinyi.
Na bado.